Kwa majina naitwa Mwalimu Lusekelo Gibson Msomba, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Sama ambayo ni shule yenye kitengo, ni miongoni mwa shule zenye kitengo cha watoto wa mahitaji maalum katika wilaya ya Kyela. Kimsingi shule hii imeanza rasmi kupokea watoto wenye mahitaji maalum na kupewa kitengo mwaka 2020 na tulianza na watoto 14, lakini mpaka sasa tuna watoto 34 ambapo wavulana ni 16 na wasichana 18. Hali ya kimazingira kabla ya kupata bweni ilikuwa kuna changamoto kubwa kwa sababu kuna watoto wengine wanatoka mbali na kulingana na aina zao za ulemavu ni ngumu namna ya kufika shuleni kwa urahisi. Lakini tunaamini baada ya kuletewa mradi wa bweni itakuwa ni chachu ya watoto wengi ambao wako nyumbani wamefichwa majumbani na wazazi wanashindwa kugharamia gharama za bodaboda kuwaleta shule kila siku. Itarahisisha sana kwa sababu wengi watakaa hapa bwenini na hivyo watoto wengi ambao wana ulemavu wapo majumbani watapata fursa ya kupata elimu, aidha ni ulemavu wa kiungo au ulemavu wa akili ama ulemavu wa usikivu na kadhalika. Kwa tunashukuru sana serikali kwa sababu imeweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa ambacho tunatarajia watoto wetu wengi katika jamii hii na hata jamii jirani, sio katika eneo hili tu, hata nje, hata ndani ya wilaya, hata nje, kutoka nje ya wilaya, tunaamini wengi watapata msaada kupitia bweni hili.
Kwa jina naitwa Mwalimu Donisia Paulo Kikoti, ni mwalimu mlezi wa kitengo maalum ambao watoto hao wapo wana changamoto mbalimbali, lakini wengine hawana shida sana, tofauti na kuna watoto wawili ambao wana changamoto. Mmoja anatembelea magoti na mwingine hawezi kuongea na wala hasikii. Lakini changamoto ya mtoto ambaye anatembelea magoti kwa mara wakati kabla hajajenga jengo la elimu maalum ambalo ni jipya, shida yake ilikuwa ni sehemu ya kujistiri. Kwa hiyo lazima tumnyanyue aende sehemu, aende akajistiri chooni. Lakini kile choo bado kilikuwa sio rafiki kwake, anaweza kapata hata magonjwa kwa sababu kile choo kimetengenezwa kwa ajili ya watu ambao ni wazima. Kwa hiyo lakini faida ambayo tutakayoipata kwenye majengo haya ya huku, jengo hili jipya, wameshajengewa miundombinu ambayo itawawezesha wao waweze kujistiri bila kupata changamoto yoyote ile, hasa hasa magonjwa.
Kwa majina naitwa Joyce Nelson Mbukwa. Ninashukuru serikali yetu ya awamu wa sita kwa mradi waliotuletea. Nashukuru kwa sababu watoto wetu watapata mahitaji maalum kuanzia sasa. Tuna amani kwamba watoto wetu watakuwa kwenye mazingira salama, watasoma kwa amani, hata wazazi tutakuwa na amani, hatutajali chochote. Tunachoomba tu ni kuwatunza watoto wetu tukishirikiana na nyie viongozi. Cha pili, tunashukuru kwa ajili ya huu mradi, maana mmeweza kuwakomboa watoto wetu kutoka maeneo ambayo wazazi watoto walitengwa, lakini serikali imewakumbuka kwa njia moja. Watoto wote ni sawa, hakuna aliyepanga kuwa awe mlemavu. Haki zitendeke kwa watoto wote, maana utakapomruhusu mtoto hata akishindwa elimu ataweza kuwa fundi, anaweza akapata kazi mbalimbali ambazo serikali zinatoa. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu wazazi waachie watoto, wawape elimu, wasiwakalishe majumbani. Watoto wote ni sawa. Unaweza ukakuta yule mtoto ambaye sio mlemavu akawa tofauti na yule mlemavu, Mungu akampa kipaji kingine tofauti na kile mwingine. Anaweza kawa mchoraji, mwingine anaweza kawa mshonaji. Kwa hiyo tuwape watoto wetu fursa, tusiwafungie majumbani.
Mimi nasema kwamba Mheshimiwa Waziri, tumeona hili bweni linaendelea kutekelezwa. Mimi nadhani maelekezo yako tuko tayari kuyapokea ili tuhakikishe kwamba vijana waweze kupata eneo la kulala hapa, vijana wenye mahitaji maalum, ili waweze kutimiza ndoto zao kama wanavyotimiza watoto wengine.
Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan jana alijua ninakuja Kyela na alijua ninakuja katika shule ya msingi ya Sama kuja kuweka jiwe la msingi la ukamilishaji wa bweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Dr. Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati kabisa kwamba kila mtoto Tanzania wa hali yoyote, wa haiba yoyote, ana haki kamili kama mtoto mwingine yoyote kupata elimu na kupata elimu bora, na ndio maana amewekeza sana katika elimu. Nyote mmeona ujenzi wa shule mpya katika mradi wa BOOST, miongoni mwa mambo ambayo ameyasisitiza sana katika shule za msingi zinazojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kujenga madarasa ya awali, madarasa ya awali ya kisasa kabisa, ambayo ukifika ndani ya hayo madarasa Ni madarasa rafiki yanayowafanya watoto wale wa madarasa ya awali wanaojiandaa kuingia darasa la kwanza kuwa na hamu ya kwenda shule, kuipenda shule na kuizoea shule. Eneo la pili ambalo amelipa msisitizo mkubwa sana ni kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum wanasoma katika mazingira na aina ya madarasa ambayo inawafanya wao wajisikie wako nyumbani na wanaweza kusoma kwa ufanisi. Hatuwapi upendeleo, ni haki yao, ni haki yao, ili watoto wote hao waweze kupata elimu. Na ndugu zangu, wote tunafahamu hakuna mtu ambaye Mungu hajampa kipaji au kipawa au uwezo.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.